Dangote, kwa mama Simba au mama Chibu au mama Dangote. Sema mwenyewe akasema mama Dangote nzuri. Basi wakaja akafungua hapo, ndio kipindi kwa Anko Shamte sasa. Ana ndio kipindi hiko kidogo mahusiano na Maza. Nafikiri nilikuwa ni mtu wa karibu sana na Anko Shamte kuliko mtu mwingine yote.
Wewe unaelewa haso za Anko Shamte kumtokea mama na nini?
Anko wangu sana. So muongea sana lakini anko wangu sana. Nafikiri mwenyewe anajua situation. Mimi ni moja kati tu nikamwambia mama anaweza kama mtu muhimu huwezi jua. Nafikiri hata Mungu anajua, anaona. Nilikuwa naambia mama huwezi jua jamaa anaweza kuwa ni mtu muhimu pia. Yaani anaweza akakuminyia usijue kabisa kama anakuchukia. Lakini siamini kwenye kunichukia sababu yule ni binadamu na anajua ujana nao maji ya moto huwezi jua. Wao anakuwa anajua tu kama ikiwa sijawahi kumlaumu na
Sorry sana brother. Naelewa situation ambayo unaipitia kwa sababu bana, leo ni siku nyingine nzuri kabisa tunakutana tena hapa hapa Carrymastory TV. Bana, sitachoka kutoa mashavu kwa wanetu ambao wameendelea kutusupport kwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV na kutufollow kwenye peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter, au sio? Bana, mimi ni jirani yako yule yule Nicky Tozi kutoka hapa hapa Carrymastory, na kwenye kamera amesimama mwanangu Dani Mastori. Bana, leo kama ambavyo unaelewa kada yetu ni kuletea story zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii na kukutanisha na watu mbalimbali ambao wanajulikana, au sio? Bado tupata nafasi ya kukutana na mwana ambaye anajulikana kwa jina la Kubwa la Insta. Nadhani hili jina sio geni sana kwako na atajitambulisha yeye mwenyewe. Kubwa la Insta anatokea wapi, anafanya nini, ni mishe gani ambazo anadili nazo hapa town. Bana, mambo ni yaje?
Bwana poa.
Mzuka mwingi.
Kama kawaida.
Okay, hivi ni nani alikuconnect na Diamondplatnumz? Kwa sababu tumeona hivi karibuni kuna kipindi fulani mlikuwa mna roll sana na kuona pale.
Sasa hii story unajua ni ndefu. Mimi wakati natoka Dar kuja hapa, tumeenda siku moja kupokea tuzo za MTV zile best act alichukuaga. Mara kwanza tunakutana Prince, nikaanza sasa nimefika tu pale, mimi ni mtu ambaye ndo nimeingia ni Diamond huyo. Nacheza Dangote tu nani hivi na hivi watu pale pale hadi ukiingia media tofauti tofauti nikawa natokea, nikaona tukaenda mpaka sehemu tukaruhusiwa kupiga naye picha. Hapo ndo kipindi hicho na Isaza mnaye anaingia sasa timu Mondi. Tukaenda sehemu tukapiga picha pale na nini, tukarudi amani. Hapo mimi sina simu, bro ndo ana simu. Kwa hiyo inabidi wachukue namba yake amuunge kwenye group. Roho ikana niuma na simu kidogo sana. Sasa sio nafanya, lakini nikapambana mpaka nikafika kwenye timu. Sasa kinachofanya Diamond akuone ni juhudi. Sio kwamba mimi nina undugu na Diamond, no, ni juhudi tu. Zile juhudi zikafanya Diamond akaona kabisa, hapa hatari. Diamond amenifollow mimi nina followers 6,000. Posti na posti yake enda sehemu na caption za maana, tunapambana kupiga kura. Yaani nilikuwa ni kweli team Mondi. Sio kwa sababu sijui ilikuwaje, yani mambo tu ya Mwenyezi Mungu na msanii wewe sijui anambariki kwa njia gani. Kwa hiyo tulikuwa tunapambana mpaka hivyo, kaja tukajuana, ikasogea karibu. Kimaza pia alikuja kujua kumbe mtu wa Kigoma. Basi na pia Mrisho Kalonje ambaye ni kaka yake na Dangote, mtu ambaye ni anko yetu kitambo Kigoma pale anajulikana sana. Kwa ndo ikaiunga kama familia, tukawa tunaenda kipindi hiko duka Esma anataka kufungua duka. Kwa hiyo tunaenda Kigoma na Maza, tunanunua vitenge, tunafanya nini, tunakuja tunaweka, ngoja kukusanya mzigo. Basi ndo duka ambapo uliona pale na Maza na vitu kama hivyo. Sema zilikuja misunderstanding fulani zikazingua zingua za kawaida tu, lakini tukakaa mbali kidogo. Lakini Simba huyo huyo nilikuwa namlilia sana baada ya kukutana naye sana. Kwa nikutana naye naambia bro, mimi shabiki yako, lakini msaada wangu pia upo kwako. Sio kwamba nakuomba kwa sababu ni shabiki yako, no, nakuomba kama mtu mwingine wa kawaida. Mimi naigiza sana bro. Na sijisifii, mimi nacheza sana. Yaani mimi naigiza mno, nishafanya mazoezi sana, na hakuna nisichokijua kwenye stage play. Nikamwambia nataka kuigiza, akaniambia okay, nitakuunganisha na Zamaradi. Tumeendaenda sio aliungania Zamaradi, akaniambia nitakuunganisha na Ray. Tukaendaenda na Ray Kigosi, sio kaja, akaniambia sikiza, kuna mtu anaitwa Lamata. Mpaka leo chatting zake ninazo DM zangu kuonesha. Kuonyesha na Lamata, mtu anaitwa Lamata na nini na nini, wewe utaenda kuigiza. Akampigia kwa Lamata, akanitumia na picha, akanitumia na namba. Akamwambia akamwambia wewe mdogo wangu unatakiwa 1 2 3. Kweli nikaonana na Lamata siku ile ilikuwa Sinza, akanikutanisha okay, ndio karibu, wala ina shida. Tutasaidia, tutapambana, tutafika. Nikaingia kwenye, yani akaniambia na kuna kazi tunafanya. Nimeanza moja kwa moja kapuni, nimeanza na promo, yani nimeanza kwenye promo. So kama nimeingizwa series imeanza kwenye promo na marehemu Mzee Majuto, Mungu amlaze mahali pema, ndo alikuwa kama babangu, Kajala dadangu, Taia dadangu pia kwenye series. Kwa hiyo nikaanza kwenye promo ikaenda ikapita, ndo ukaniona kwenye kapuni, na ndo mpaka leo naona kapuni kidogo imenisogeza.
Okay, mara kwanza umezungumzia kuhusu kuwepo kwa misunderstanding na haukusema na nani, na Diamond au Mama Dangote.
Hii kitu sije kuwa exclusive sehemu nyingine yote. Sio issue kubwa, lakini mimi nilikuwa na run account ya Madangote zamani, kwa inaitwa Kendra Michael. Nafikiri sio mlikuwa mnaifahamu. Tulikuwa na Irani kwa naisaidia saidia, sababu unajua mama kidogo alikuwa vitu sio sana. Mama alikuwa hata zamani ukimpekea maiki anza akakukimbia akamwambia wewe mtoa. Mimi ndo nikamwambia mama hamna, sasa una inspire mama wengine, hivi vitu lazima ufanye. Lazima kuna mama aone bana kumbe hivi inawezekana.
Basi nashukuru kwa naye sawa, lakini zikuja vitu vikatokea, ikaonekana oh kubwa anatongoza watu kwenye akaunti ya Diamond, oh kubwa sio anafaa vitu gani. Zikachukua hizo akaunti zikapelekwa kwa watu, siwezi kuwataja kwa majina, walikuwa wako pale Wasafi Sinza. Ikagueni hiyo. Toka ikagua ni kweli. Anatongoza huku watu wanaitumia vibaya. Wala watu mimi nawachukia sana mpaka leo bro. Nawajua hata kama nachekaga nao, nafikiri wanajijua. Si yani moyo wangu uko nao kabisa vizuri.
Ni kweli ulikuwa unawatongoza wasichana kwenye hiyo account?
Sio kweli, hizo issue zilitengenezwa sana. Zilitengenezwa sana siku nyingi nyingi. Na mtu ambaye ni huyo bro wangu sitaki kumtaja jina, naye ni mmoja kati ya watu waliochangia ni nini, sababu aliona kama mimi nafaidi sana kuwa mazingira yale, akatengenezwa hadi mtu wa kutoa ushahidi. Ni kweli. Hii hapa. Du, nikasema hii kweli. Kwa basi nafikiri nika siku mama akaniambia ongea na Simba, ongea na Simba bro. Sikiza 5 na hivi hizo password hivi na hivi, mtuma password hivi na hivi. Ikatumwa ikapelekwa kule Sinza, wakaibadilisha, ndo sababu ya kuuza ile account, sio iliuzwa, sio ilipelekwa, sio ilitupwa. Ndio ikafunguliwa Mama Dangote. Na kipindi ndio kwa mkakati wa kufungua account, tufungue Mama Dangote, kwa Mama Simba au Mama Chibu Mama Dangote. Sema mmoja akasema Mama Dangote nzuri. Basi wakaja akafungua hapo, ndio kipindi kwa Anko Shamte sasa. Ana ndio kipindi hiko kidogo mahusiano na Maza. Nafikiri nilikuwa ni mtu wa karibu sana na Anko Shamte kuliko mtu mwingine yote.
Wewe unaelewa haso za Anko Shamte kumtokea mama na nini?
Anko wangu sana. So muongea sana lakini anko wangu sana. Nafikiri mwenyewe anajua situation. Mimi ni mmoja kati tu nikamwambia mama anaweza kama mtu muhimu huwezi jua. Nafikiri hata Mungu anajua, anaona. Nilikuwa naambia mama huwezi jua jamaa anaweza kuwa ni mtu muhimu pia.
Kwa kwamba ulikuwa unampigia pande Anko Shamte sasa.
So pande. Lakini nilikuwa ni mimi si moja kati ya watu nilikuwa naona mikakati. Afu we anko way back. We na nimeamini kweli mwamba anko alikuwa mkweli, kwa sababu kama angekuwa ni mjanja mjanja si ndo muongo muongo, angekuwa ishaumbuka kwa dunia ya mitandao na wanavyohaso kama hivi, na kwa mtu kama Dangote unachomokea wapi?
Tambo ana haso.
Huwezi kumuibia.
Nasikia yule mama anaongea sana yani.
Mama, alafu mama, yani mama mnaona anaongea kwa sababu anapata nafasi ya ile media, akiongea maneno matatu yanakuwa makubwa. Kisomo ongeaje? Mama ni mtu fulani akakuminyia hapo. Au siamia kisomo ongeaje? Sema ndo ile media ikipata nafasi ya hivi na hivi, hivi na hivi, na yeye sasa hivi kidogo anajifunza kisomo ongeaje.
Mara baada ya Diamondplatnumz kusikia kuwa unatumia akaunti ya mama yake vibaya, ni kitu gani ambacho alikifanya au neno gani ambalo alikwambia likakuumiza labda? Kwa sababu unasema haukufanya hicho kitu, na obvious kama mtu hajafanya kitu, mtu akija akareact anaongea vitu ambavyo vinauma fulani. Neno gani ambalo Diamond alikwambia lilikuuma?
Uongo. Simba hajawahi kuniambia kitu chochote kibaya. Hakuwahi kuniambia kitu chochote kibaya, ila nafikiri lazima hata kama ni wewe, hata kama ni mama yako ukisikia hivyo lazima ukasirike sana. Na Simba ni mtu fulani ana ukimdisappoint sana kwa mama yake, hii aisee inakuwa so issue. Yaani anaweza akakuminyia usijue kabisa kama anakuchukia. Lakini siamini kwenye kunichukia sababu yule ni binadamu na anajua ujana nao maji ya moto, huwezi jua. Kwa anakuwa anajua tu kama ikiwa kweli atasamee hivi, ikiwa ni uongo pia anajua jinsi gani ya sina tena namna ya kwenda kuthibitisha kama ni uongo au ni ukweli. Kwa hiyo ni bora kwa Simba kwa nikiongea chochote kibaki ni mama ndo ananiambia bana Simba akasirika sana. Sio kitu kizuri kilichotokea. Kwa hivyo
Kwa Simba akakata kabisa mawasiliano na wewe.
mawasiliano hayakukata, lakini kuna basi tu ya vitu kama vilipungua hivi kwa sababu na lakini Amina kwa sababu iko busy. Simba iko busy sana sababu nimeangalia message zake za mwisho DM ilikuwa kama sio 2017 ni 18. Ya mwisho nakumbuka ndo alinitumia nilivyoona akasema oh my god, hata like yenyewe ilikuwa ngumu, akanitumia kadi yako iko kwa Makame, ilikuwa ya baby shower ya Tanasha. Hii ndio ilikuwa mara ya mwisho. Hii Simba kanicheki leo kwa sababu oh my god, kumbe Mungu mkubwa, kumbe bwana unavyomfikia mtu sivyo, kumbe hii bwana sasa.
Kwa mwanangu screenshot zilitembea siku hizo kwa wana. Bwana Simba kani text.
No, mimi nishazoea. Yaani Simba niko japokuwa zoeleki, lakini Simba katika watu alikuwa anawafanyia sana surprise ni mimi. Mimi Simba alikuwa anapenda kuni comment sana, kuni like sana, kuni yani DM, ni kwanza tena yani bro mtu wa tofauti sana. Kitu kikubwa sana nikwambie Simba alivyo. Mimi Simba ni mfano kwamba nikialikwa baba kwenye party madali nimeenda. Kwa mfano kama ilikuwa ya Tifa kama sio ya Nilan. Siku nilikuwa penda mara mama akaniambia njoo mapema tuangalie na kuaje hapa. Tukatafuta watu wa kuosha swimming, nakumbuka nikamchukua balozi wa Insta tukaenda tukaosha wenyewe counter pale tukapambana nayo. Watu wa rangi wakapaka na nini na nini na nini. Tukapambana nini. Nakumbuka nilikuwa ikitokea kama issue kama sina hela mfukoni. Nikienda naambia da bro, sina nauli hapa. Hiyo ananiminyia, hakuna fansi mwingine yoyote anaona anaminya kama 30,000, 40,000, 50,000. Hapo hapo. Da, nikaona sema. Unajua sababu hatumshabikia hatupe hela. No, sisi tunataka kwa nikaona hii ni kitu kikubwa sana, lakini kikubwa nilichokuwa namlilia ni kuhusu la kuigiza na nafikiri namuomba tena kwa sababu kama hivi Kapuno unavyoona kama ime sijui imeisha sijajua, lakini mimi Mimi pia sija na uwezo wa kuandaa kitu changu kwa sababu lazima niwe na management. Nafikiri ndio hivyo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba mimi nazidi kumuomba Simba tu kama anikumbuka anikumbuke. Anikumbuke. Yaani mbaya sana.
Kwa sasa hivi tunakuona upo kwenye kwa Lava Lava, wanaitaje Love Bite Gang.
Bite Gang off.
Wewe unahusika na nini pale?
Sisi kuna chochote.
Wewe ni chawa, anaitwa chawa wale.
Sio cha. Ni rafiki. Lavava, wakati Lavava anakuja, wakati ana join Wasafi, wakati ndo tunakutana kutana, alikuwa ni mtu fulani ambaye unajua, kwanza Lavava ana asili ni mtu fulani ambaye sio mwongeaji sana. Afu sio mtu wa zile show off sana. Yani hata hivyo ameanza juzi kwa sababu ni msanii mwisho wa siku. Umeona, lazima afanye vitu kama hivyo kwa sababu kuna watu wana inspire. So Lavava ni mtu fulani ambaye kitambo nilikuwa nikikutana naye tunaambia bro, unajua unafahamu muziki mzuri sana. Unajua wewe ni mtu mkubwa sana baadaye. Bro, mfanye hivi. Mpambana hichi, anambia mwanangu mimi nashukuru sana, ombeni nikitoka umsupport bila kuchoka. Nikamwambia bro, nakuaminia sana, utakuja kuwa mtu mkubwa sana. Kwa hiyo Lavava ni mtu ambaye anatengenezaga, alikuwa na save vile vitu kwamba hivi unajua kubwa mfanye. Na nilikuwa nikikutana naye sio show of course, wakati Lavava anakuja mimi huenda kwenye zile team, yani huenda yeye alikuwa ni mtu wa kawaida. Yani nikitokea mimi kwenye team na yeye tangaza kwa msanii kwa Wasafi. Lakini sisi kitambo tunarun kama si ndo matimu Mondi, tuambii kitu. Kwa hiyo akija na stick kama anakaa na team Mondi. Ego mpaka sasa hivi akaona bwana Umwamba ni mfano ambaye mtu tunashauri. Mimi Lavava kile nikutana naye cha kwanza ni anaita mzee wa ushauri. Mimi namshauri kuliko hata kitu chochote, naambia mwanangu sikiza. Ngoma kali sana. Toa ya mnasubiri kwanza mimi. Japo kwa changano ai kweli. Akija kweli bwana tufanye hivi. Sasa tukitia msuko huu, sasa tuna wanetu kina Gaucho kina DJ Juki. Kwa tukikonfirm kana safi. Kwa sasa hiyo ndio ilifanya Lava akanikumbuka, akanipigia simu siku moja, mwanangu vipi? Kama kaa. Nataka tuandae show Kigoma, tunafanya. Kaambia inawezekana, nikawapigia watu wangu bwana tunafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Tuka connect issue kaja katiki, tukaenda tukaandaa. Bite Gang nikatangulia mwenyewe, tukaandaa kule, tukapata watu, tukaandaa nao, tukapiga naye pale Kigoma mjini. Kigoma mjini kwa kweli haribika, tukahamia Kasulu, tukapiga pale Kasulu, tulivyorudi tu. Basi still akaanza kuwa mwanangu uko wapi? Njoo mwanangu studio. Njoo mwanangu, ndo mpaka leo. Kwa hiyo ndo kama hivyo.
Okay, Wakulungo wanasema kuwa Lava Lava hana upepo kabisa yani. Kila akitoa ngoma watu wanajaribu kwanza kumcompare yeye na Mbosso, na Mbosso amekuwa akitoa ngoma inaenda hiyo, lakini Lava Lava imekuwa tofauti. Unadhani kwa nini?
Unajua nikwambie kitu? Naweza nikasema mpaka saizi Mbosso yuko kwenye wakati wake wa kutoka. Hicho kitu kwanza watu wakielewe. Mbosso msanii mzuri sana bro. Kama unamkumbuka toka si shike kiuno zamani kutoka yuko na kina Temba, msanii mzuri sana. Nitakuwa ni mwongo nikisema sio msanii mzuri.
Kwa hatuwezi tukamcompare na Lava Lava.
Nisikize pointi yangu. Mbosso ni msanii mzuri sana sana na uwezo, anaandika anafanya vizuri sana. Lakini vile vile kumbuka kwamba Mbosso ni mkubwa kwa Lava Lava way back. Mbosso unajua kuwa star kabla Lava Lava. Kwa sasa hata hiyo nafasi alikuwa na Lava Lava ni ile kwa sababu ni ana talent na vitu vingine. Kwa hiyo Mbosso wakati anakuja, Mbosso amekuja kukumbushwa tu kwamba bane Umwamba sasa hivi amehamia Wasafi, anafaa huku. Lava Lava ni ametolewa na Wasafi. Tofauti na Baby Basi Njoo Mkuu wao ni nyimbo ambayo hata YouTube sijui kama na viewers hata 20,000. Tofauti na Mbosso ambaye alisha run bado timu yao ishai kuingia mpaka Afrima, ishaenda mpaka mawapi, shakula tua mpaka nje. Sio, umeelewa? Kwa Mbosso ni stick kwamba alipumzika. Ni kama sasa hivi umchukue Mavoko hiyo mtoe, unawakumbusha watu tu. Usitegemee kwamba itakuwa kama hustling za na kama anavyotoka labda tuseme Hanstone. Hanstone msanii mdogo anafuata ngoma juzi. Kwa hiyo vitu vingi vitu au alivyotoka Zuchu. Vitu tofauti, investment yako na itakuwa tofauti. Kwa hiyo Baba alianza akatoka na akafanya vizuri kwenye wakati wake kama ulivyoona. Na Stiga na Stiga endelea kufanya vizuri. Lakini nafikiri ni ile tu kuachana nafasi kwamba lazima atoe huyu afuate huyu afuate afuate. Sasa kwa kipindi cha Mbosso anatoka, watu wanaangalia na ni kipindi chake ambacho yeye ndo anatolewa tena upya, kwa anazaliwa upya. Kwa huyu Stiga ataendelea kuangalia kama Lava Lava, ataangalia kama Mbosso, lakini anayekwambia Lava Lava na upepo amekudanganya. We acha bro, mbaya sana yule. Angekuwa na upepo zani kama kuna mtu kama Mr. Dutch angetoka Nigeria anakuja kumface Lava Lava Wasafi. Sio, umeelewa? Anaitwa Mr. Dutch, mfanye mmoja anaitwa sio naitwaje nimesahau kidogo. Mr. Dutch, lakini Masauti moja kwa moja aliface huyo nani Susumila kabla ya kuimba na Mbosso alimface nani? Hem, jaribu kuangalia bro.
Na stories zimekuwa nyingi sana kuwa Mbosso anapendelewa sana pale WCB.
Anafanyaje?
Anapendelewa, yani ndo ngoma zake zinapushiwa sana kuliko hata Lava Lava.
Mbosso kusemela anapendelea ni uongo kwa sababu nafikiri kazi tu tunaona ni wakati wake. Unajua Simba ana invest. Ana invest kwa Lava Lava, ana invest kwa mfano sasa hivi kati ya Zuchu na Mbosso nani anapendelea? Labda kwa muono wa nje.
Umesema kuna kila mtu ana wakati wake.
Ndio ujue narudi sasa hapo msemo, kwa maana hakuna anayependelewa, lazima uangalie. Sasa tukisema hivyo basi sasa basi Darleen sasa ndo anatengwa. Tukisema hivyo kwa sababu Darleen maana mtu Ndo dada.
Darleen yeye kalizika, inaonyesha kabisa kalizika.
Ah, huo ni muono wako, unajua kama karidhika. Sikatoa juzi hapa na Lavava. Hajaridhika, ni mipango tu na kuona jinsi gani kwamba nani anaweza kuingiza hela kwa wakati wake na namna mtu unavyochangamka. Sasa mwisho wa siku lazima mwenyewe uchangamke kuonesha bwana hii hapa. Kila mtu anapewa nafasi yake pia nafikiri. Sijui sana lakini nafikiri kila mtu anapewa nafasi ya kufanya kile anachojisikia.
Ulishawahi kutamani Lava Lava atoke WCB?
Simshauri. Yeye simshauri hata kidogo. Yaani mimi mwenyewe hata kuwa fans tu, mimi mwenyewe sijishauri kutoka kuwa fans wa WCB. Lakini sio kwamba ndo sitaki kuwa na marafiki wengine. Na marafiki wengi sana bro, nitakuwa muongo. Tena ambao sasa mimi najua mwisho wa siku hii ni game na sisi wote ni Watanzania na mwisho wa siku kuna maisha baada ya hizi issue. Sio, umeelewa? Sio kwamba tutakaa milele huko, tutaendelea kuwa na shabiki wa Diamond mwisho wa siku si. Japokuwa mimi nakwambia kitu ambacho kijue. Mimi still hata nije kuwa star mkubwa. Kama Diamond atakuwa bado anafanya sanaa, bado nitaendelea kuwa shabiki kwa sababu kwani ni wangapi wako Bongo Movie ni mashabiki wa Diamond? Diamond mwenyewe ni star, lakini mwenyewe ni shabiki unakuta sio wa nani, kwa mfano wa Mr Blue. Unalijua hilo? Yani ndio ikogo hivyo. Kwa sasa mimi sio muongeaji sana kila vava, hakuna anayependelewa pale. Okay, Mangaza Zuchu sasa hivi sasa Zuchu naye jamani, ile account ya Diamond kama yake. No, mtu ana invest afu unajua competition ni kubwa sana, kuna akina Nandi. Kuna akina nani wanafanya kwa hiyo mambo kibao, kwa lazima kidogo mtu apambanie game lake. Kama frame tu vile unavyoweza kuipaka rangi, ukatia mataa manne, ukatia chokasi, ukatia vitu gani, meza ikawa ya bei. Kwa hiyo inategemea
Okay, tulimwona Lava Lava akiwa na Irene Uwoya kipindi fulani hivi. Hivi lile penzi mzee baba ulilifurahia kabisa?
sana. Na mimi ndo shabiki mkubwa ile penzi. Yaani mimi ndo nilikuwa kama kipini kinachobana pale kwenye kwa mfano mwanamke akitia ushungi afu anabana pap. Wewe mimi kwa wewe mimi shadadi mkubwa sana, mimi nampenda sana Irene. Anajua.
Lava Lava alifeli wapi?
Hajafeli.
Kwaje sasa wakaachana?
Yeah, unani wewe kwambia ameachana? Kwani hawajawahi kuwa wote na hawajaachana.
Ila umesema ulikuwa unafurahia lile penzi na hapo umesema Irene Uwoya alikuwa anayajulia mwenyewe. Sasa hivi unasema hawakuwahi kuwa pamoja na hawajaachana. Mbona hatukuelewi kamanda?
Hawajawahi kuwa wapenzi na hawajaachana. Sema tu mioyo yao ilikuwa inapendana. Kila mmoja alikuwa anampenda mwenzie kwa nafasi yake. Of course nimzungumzia sana Lava, sababu nimzungumzia sana Irene Uwoya, lakini Lava alikuwa anampenda sana Irene kwa nafasi yake. Nafikiri na nakutana badilisha mawazo of course. Kwa hiyo yeah.
Unadhani ubaili wa Lava Lava ndio ulifanya Irene Uwoya ashindwe kabisa kumuelewa Lava Lava?
Sasa nafikiri Irene kwa Lava atachukua kitu gani? Yaani unavyohisi kwa Lava ni mapenzi tu bro, mambo ya hela kikapenda, sababu Lava uwezo wa kumpa hela kwamba Irene kumhudumia unafikiana. Asikudanganye mtu anao, si msanii mkubwa yule bro, yule ukimtafuta kwenye top 5 top 6 Tanzania unamkosa. Uongo yumo, kwa maana still anaingiza hela.
Okay, kwa mtu ambaye amfahamu Kubwa la Insta una deal na nini haswa?
Kubwa la Insta nafikiri kwanza ina represent Instagram, ikaitwa Kubwa la Instagram, lakini pia mimi ni muigizaji, ndo kazi yangu kubwa kabisa na ninaipenda na yenye malengo nayo. Kwa hiyo mimi naigiza na niko kwenye movie tofauti tofauti, tamthilia tofauti tofauti kama Kapuni na zingine zinazokuja kama Utata, kuna filamu tofauti tofauti nimo. Lakini pia ni niseme tu ni mwanamuziki lakini mieyusho, mimi siimbi.
Mieyusho uongo.
Mambosi hawezi kuoga na fafa tu kama kuzingua zingua, mradi tunatafuta tafuta njia tufike tufanye vitu vyetu. Lakini pia ni from Bite Gang, ni rafiki yake kabisa Lava Lava, mtu wake wa karibu pia.
Okay, kuna methali moja Waswahili wanasema umaridadi uficha umaskini. Methali kama ukisikia wewe ina reflect vipi kwako? Unaichukuliaje methali?
Bwana, mimi naweza kaa ni shahidi mkubwa sana wa hii methali kuliko unafikiri mtu mwingine yoyote. Sababu naitumia sana na niliona faida yake na nilikuja kuona kweli na make sense kutokana na maisha yangu halisi ambayo mimi nimewahi pia kuishi mpaka hapo unavyoniona. Nafikiri umaridadi na the way unavyojiweka ndio imefanya mpaka leo naweza kaa tunaheshimiana na K Media pia na watu wengine wote. Yes.
Umezungumzia maisha yako halisi. Wewe ni mzaliwa mkoa gani labda?
Mimi ni mzaliwa wa Kigoma, nimezaliwa Ujiji. Kliniki moja iko kule sehemu moja karibia na Azimio kama enda Karuta kule kituo cha polisi ndo nilipozaliwa pale, na nimekulia Kasingirima, nikatoka Kasingirima nikahamia Wanuei sehemu moja nafikiri kwa wana Kigoma watakuwa wanajua, karibia na kwa Mzee Alfan Sudi. Nikatoka pale nikaja nikahamia Buzebazeba kwetu pale mtaa wa Uhuru, nikaja nikatoka nikaanza masafa masafa baada ya changamoto zilizotokea tokea za wazazi na nini, kwa hiyo ikabidi nianze kujitegemea mapema, ndio maana sikuweza kuwa mtu wa kukaa sehemu moja.
Okay, umezungumzia swala la wazazi kuyumba yumba na nini. Inamaanisha kuwa hakupata love ya kutosha kutoka kwa wazazi wako?
Of course, huenda love ilikuwepo sababu maana asingekuwa na love mama huenda ni angekuwa ni hata hapa nisingekuwepo. Love ilikuwepo lakini nafikiri ilikuwa labda ni sijui niseme ni aina gani because kwanza mimi sijai kukutana na baba. Yaani simjui kabisa lakini ni kwamba ni binadamu tu huwezi kuja bila baba. Kwa hiyo nafikiri atakuwepo au yupo, na hata kama hayupo basi Mungu amlaze mahali pema, lakini yupo unavyojua. Na love ya mama ilikuwepo, na mimi nimelelewa na mama mpaka miaka 7 nafikiri, kama sio 8. Sababu mama ameondoka niko darasa la kwanza kama sio la pili. Kwa kuanzia maisha hayo yote nilianza kujilea na kulelewa na watu wengine tofauti tofauti.
Suala la wazazi hii imekuwa ni kubwa kabisa kwa wazazi wa kiume, au wamekuwa wakikimbia watoto wao na vitu kama hizo. Kama ambavyo imekutokea wewe mdingi wako, unaweza kusema baba yako, inaonyesha kwamba siwezi sema alikukataa au alikukimbia. Mchongo kama huu umetokea watu wengi sana. Ukipata nafasi mtu akakukutanisha na babako sasa hivi, ni kitu gani cha kwanza utamwambia?
Du. Yaani hicho kitu sina. Nitakuwa muongo, sina cha kumwambia. Lakini nafikiri huwezi jua ni kwa sababu gani labda na yeye ilifikia situation hiyo, unajua eh? Kwa hiyo nitataka kwanza kujua yeye ilikuwaje kabla ya kupata cha kumwambia. Nitakuwa muongo, yani nitakuwa nishatengeneza cha kumwambia. Sijawahi kumlaumu na
Sorry sana brother. Naelewa situation ambayo unaipitia kwa sababu sio peke yako, ni wengi ambao wazazi wao wamewakimbia, mama, baba wanawakataa sana watoto wao. Naelewa vile vile pain ambayo unayo sasa hivi, na sababu nakuona unalia na najisikia vibaya pia ndugu yangu, pole sana.
Asante mzee.
Pole sana sana.
Tempo tu inapanda, sili najaribu sana kuvumilia tempo tu. Unajua the way ukiwa unaongea, unajua mimi naongea na imagine, kwa hiyo lazima uone picha kamili. Yani kuna maswali ambayo lazima mtu jiulize, unaona hiyo ni kwa kuaje, yani wewe inakuaje? Hatufanyi labda baba ndo hatukumuona sana, mama naye kaaje? Sasa ni ashindwe kuvumilia labda tu labda tuna sababu ukiangalia kwa haraka haraka kwa situation nilokulia mimi, maza alikuwa sio kinyonge sana. Yaani ule uhakika wa msosi ulikuwepo. Sasa kwa nini? Ni bora hata basi angeshindwa labda kutusomesha, na nafikiri na kipindi kile ilikuwa sio hela. Kwa ni bora angeshindwa vitu vingine lakini aendelee kuwa na sisi walau. Yani nafikiri ingekuwa ni kitu kizuri. Lakini pia kiimani sasa. Nilijaribugi kwa sababu nilikuwa najaribu kushikisha watu tofauti tofauti. Oh, mamako labda alirogwa labda na mambo na nini na nini. Nikasema sijui inawezekana. Nikasema sijui lakini inawezekana. Akanambia mimi nataka kaulizie. Mimi bro nishego hadi kwa mganga kuulizia. Kaenda kuulizia kwa mganga mmoja anaitwa Taganyi wa Kigoma, akanambia bana huyu alipigwa kipapai. Kipapai kinakuwaje? Akanambia yani hiyo nenda hakuna kugeuka. Na uwezi amini alienda kama yani kila kitu chake, na maana watu walizuia watu.
Lengo lilikuwa ni la kumpiga mama yetu kipapai. Alikuwa na ugomvi na watu au ilikuwaje?
Watu walikuwa wanafanya nao kazi kwa mujibu wa hii nazungumzia kiimani, lakini mimi siamini sana, lakini
Naelewa. Okay, imewekwa milioni 50 mezani hapa kwa kubwa la Insta. Milioni 50 mezani, kubwa la Insta aende Konde Gang. Shabiki namba 1 wa Konde Gang, utaenda?
sasa kwani kwa mfano kuwa shabiki wa mtu mpaka uhamie alipo? Hapana. Sasa ingekuwa ni hivyo mama shabiki wetu tungekuwa tunakaa kwa makundi sasa. Tunaruhusiwa kumshabikia kila tunayempenda, sio eti mpaka uwe naye karibu. Harmonize ni mwanangu, Harmonize amekuja Wasafi ametukuta. Harmonize ni mshikaji wangu. Yaani nikwambie tu kweli, kuanzia timu yake yote kina Mchopa wote kina Joshua Mipango mimi wote wanangu. Sasa hiyo haiwezi ikafanya eti kwamba eti kwa sababu ni eti ndio sio eti yaani mimi ni of course ni shabiki wake. Sasa kama ni kwa shabiki wake toka zamani anaingia Wasafi eti ingekuwa ni mkatae. No. Mimi nasikiza muziki na nikionyesha hapa na video yake nani hiyo alotoa nini? Inaitwa sio nini? Nayo mimi. Yaani amemiwa ameitia tu nikaingia nikangana, safi kitu kizuri.
Ungepata nafasi ya kukutana na Harmonize kabla ya kutoka WCB, ungemshauri asitoke?
Amini mjoo, mbona anasalimia mbali? Amini anasalimia kwa mbali, bwana vipi ndugu yangu?
Niambie bwana kubwa.
Mama
Bwana anakuaje?
Master mwenyewe. Poa, inakuwaje?
Mzuka mwingi.
Alhamdulillah.
Miwani kubwa mzee baba, kama umewaka hivi.
Yaani kuwaka nimependeza au kuwaka vipi?
Kuna kuwaka mawili au sio? Okay, kuna kupendeza na kuwaka vitu vyetu vile.
Ah, situmii.
Amini.
miadarati.
Situmii bwana, situmii. Mimi shehe bwana.
Shehe. Amini upo kimya sana mwanangu.
Mimi sipo kimya. Ukiona mimi yupo kimya basi yuko studio na rekodi.
Sasa nyakati tu.
Anazidi kufanya ngoma, kwa hiyo kuna harakati hazijakaa vizuri, kwa hiyo siku si nyingi vyuma vitaachiwa.
Basi mimi nitakutafuta mwanangu tupige story nyingi zaidi.
Haya poa, haina noma. Haina noma, ndugu yangu anajua hapa, nishamsikilizisha vyuma kama vitatu vya moto.
Ndugu yangu huyu tunafanya Jumamosi tunafaa vitu.
Jumamosi patawaka.
Hatari.
Patawaka. Wanakuwa pale kwa heshima kubwa sana.
Okay.
Wala Insta, au sio?
Mwanangu.
Baba, poa. Na haina noma.
Okay, tuko tunazungumzia kwenye
Poa. Poa poa.
kundi fulani hivi la Wanyamwezi. Bwana, mambo ni aje?
Bwana vipi?
Mzuka mwingi.
Da kama kawa.
Mwanangu umewaka sana.
Ah bwana tunashukuru Mungu. Si unajua tena.
Au sio?
Kidogo chetu kikubwa chao.
Kwa nini hivyo kidogo chetu kikubwa chako?
Ah, maisha yale yale, si unajua.
Kwa kikubwa cha kwao kidogo chako.
Nimepita hapo naona nikanaenda hivi kidogo nikasema niko kumuona mzee hapa Kubwa la Insta, akasema ngoja nije kwanza kuna nini tena?
Okay, wewe ni mmoja ambaye mtu ambaye utakuwepo kwenye party ya Kubwa la Insta Jumamosi hii.
Yep.
Ni kitu gani special umemwandalia bwana mzee?
Ah, vitu vingi siwezi kumwambia, so tutamfanyia surprise kubwa, tutaperform nini nyimbo nyingi pale tutafanya. Yaani kuna vitu nimemwandalia mwanangu, unajua surprise huwezi kuiongea hivi live. Kwa hiyo sisi wenyewe tutajua, kwa sababu sisi ni wasanii, tutajua mwanetu tutamsurprise vipi pale.
Tutegemee gari.
Sasa ndio mambo surprise hatakiwi kutajwa.
Au sio? Ila kuna kitu kikubwa umemwandalia.
Kitu kikubwa sana sana pia ni show, kwa sababu watu wanapenda, kwa sababu pia tangia hii corona kidogo Tanzania imepotea, kwa hiyo watu wana miss show, kwa hiyo pia ni show itafanyika kubwa, wasanii wako wengi. Yep.
Bana, mimi sitaki kuimagine itakavyokuwa.
Moto utawaka, mimi sina mengi, watu tu wajisogeze Jumamosi sehemu ya tukio basi.
Bana, shukrani sana. Tutatafutana ili tupige mastori zaidi ndugu yangu. I know.
Bwana mzee, call to call basi. No.
Haina noma.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.